Maandamano haya. Lakini nimekuja kuyasoma kwenye vitabu, nikasikiliza historia za watu ambao walishiriki, na kwa kweli maandamano haya yalileta athari kubwa katika jamii yetu, katika muktadha wa kisiasa, lakini pia katika muktadha wa maendeleo ya jamii. Maandamano haya ukiyasikiliza kama ulivyozungumza watu wa awali hapo, ni kwamba watu wengi walifariki, wengine wakawa wakimbizi, lakini wengine wakaachwa vizuka na wengine wakaachwa wajane, na mpaka leo tuna watu ambao ni majeraha wa maandamano haya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile maandamano haya yalileta athari kubwa, na mimi kama kijana nisingependa pengine maandamano haya yaweze kutokezea tena au athari ya maandamano kama haya yaweze kutokezea tena Zanzibar. Lakini pamoja na athari hizo ambazo ni hasi kabisa, Waswahili wazungu wanasema no pain no gain. Maandamano haya yalileta shida sana, lakini kupitia maandamano haya ndipo chama chetu cha wananchi CUF na CCM walipoanza kukaa kitako na kuzungumza na kuona namna bora ya kuweza kwenda mbele. Kwa hiyo kulikuwa na miafaka nyuma iliwahi kufanyika kabla, lakini baada ya maandamano haya miafaka iliyotangulia ilikuwa na chachu fulani kwa imani ya kwamba lazima tufike pahala tukae, tuzungumze, tujadiliane na tuamue kwa pamoja ili athari kama hizi zisiweze kujitokeza tena. Mimi kama kiongozi wa vijana naamini pia bila shaka yoyote kwamba athari hizi ambazo zimejitokeza nyuma haziwezi kujitokeza tena. Ingawa tuna experience kwamba hata 2020 tu watu wengi walifariki, watu wengi walipigwa na watu wengi waliumizwa katika uchaguzi wa 2020, ambapo hapo ni miaka ya mbele baada ya maandamano haya. Lakini Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa muda mrefu ilikosa viongozi wenye huruma, viongozi wenye dira na wenye imani na wananchi. Kwa sasa tulipo, tunayo imani angalau kidogo ya viongozi ambao tuko nao, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais Dr. Hussein Mwinyi, kwamba huenda wao wakawa binadamu, wakawa na huruma na wakahakikisha kwamba yale ambayo yalitokeza nyuma hayawezi kutokea tena. Na sisi asili yetu kama chama cha wananchi CUF, asili yetu ni mazungumzo. Tunaamini sana kwenye mazungumzo na tumekaa na CCM mara nyingi kuzungumza mpaka tukafikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kama kutakuwa na jambo lolote ambalo litahitaji au litaonekana kwamba linaweza likaleta athari kama hizi, basi mazungumzo ni kitu muhimu. Kabla ya haya kujitokeza, tunao wajibu sisi kama vyama vya upinzani, lakini na wao CCM kama chama dola, kuona kwamba kunakuwa na uwezo na uhuru kabisa na nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza pale ambapo kutakuwa na tatizo ambalo tunahisi linaweza kujitokeza na likaleta athari kama ambavyo zimekuja hivyo huko nyuma.